Sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti na ni kwa yale magazeti ambayo yametufikia hapa studio asubuhi hii, na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu na gazeti la Mwananchi, gazeti la michezo la Mwanaspoti Extra, Sport Extra pamoja na gazeti la Bingwa. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ni vigogo 10 wa CCM wapishana Kilimanjaro ndani ya miezi 7. Vigogo hao wametajwa kwa majina, yuko Dr. Bashir Ali, Edmund Mndolwa, Gaudensia Kabaka, Humphrey Polepole na Harry James. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi. Lissu, nitarejea nyumbani asubuhi au mchana kweupe. TRA yakusanya trilioni 15.9 kwa mwaka. Aga Khan polisi watoa huduma ya vipimo bure. Kongamano la vunjwa Zanzibar, Seif asindikizwa na polisi. Kabendera afunguka kesi Kisutu kudai dhamana. Mkutano SADC kutumika kukuza viwanda mazao ya kilimo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni michezo. Kindoki ampisha Mkongo Yanga, Simba yatua nchini, Ausem atoa neno. Na habari picha ni wachezaji wa Simba Shomari Kapombe na Pasco Wawa wakiwa katika uwanja wa ndege wa Afrika Kusini tayari kurejea nchini jana. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Nikiachana na gazeti hili la Mwananchi, nikamate gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu. Habari kubwa ni uhamiaji tangu 2013 tunamchunguza mwanahabari Kabendera. Kesi ya kutaka afikishe mahakamani kusikilizwa leo. Takwimu mpya homa ini tishio. Maalim Seif polisi wamesaidia kutangaza kongamano letu. Na habari picha katika gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu ni daktari bingwa wa upasuaji wa masikio, pua na koo Profesa Lobna El Fik wa chuo kikuu cha Ain Shams nchini Misri akifanya upasuaji wa upandikizaji kifaa tiba kwa mtoto mwenye tatizo la usikivu. Kulia alekani daktari bingwa wa upasuaji wa masikio, pua na koo hospitali ya taifa ya Muhimbili Dr. Evelini Kahinga na wataalamu wengine wakifuatilia upasuaji huo. Na hiyo ndo habari picha ya gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu. Utafiti ulaji samaki huepusha saratani ya tumbo. Rekodi mrisi wa makambo Yanga tishio. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Simba kweli neema imefunguliwa. Rekodi mrithi wa makambo Yanga tishio. Mshambuliaji mpya wa Yanga David Molinga kulia akiwa na katibu mkuu wa klabu hiyo Fredrick Mwakalebela baada ya kukamilisha usajili wa kuichezea msimu ujao. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni hapa. Nikiachana na gazeti hili nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa, watu 16 wafa kwa kujiua kila mwezi. Daktari bingwa ataje sababu, mapenzi ni chanzo kikuu. Vijana JKT wamwagwa kufanya usafi jijini Dar es Salaam. Maalim Seif aponza polisi. Marehemu 103, marehemu 193 watumika kuchota mamilioni TASAF. Wamo pia madiwani, wenye viti wa vijiji, wastaafu na watendaji. Na habari picha ni vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa wakifanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam jana kuelekea mkutano wa SADC unaotarajiwa kufanyika mapema mwezi huu. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Gazeti hili Simba Day kipimo kuiua UD Songo. Striker mwili Jumba hatua Yanga ni Molinga kutoka FC Lupopo. Safari ya Kindoki kuondoka Yanga yaiva. Mabeki ligi kuu sasa dash dash dash. Gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Nikiachana gazeti hili sasa nikamate gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa ni Simba yatua na mkwara, wala dili la mkwanja mrefu, Shamte arejeshwa, Ndama amuoa Kindoki Yanga, filamu ya Dante akigomea Yanga FC, Zahera aukubali mziki amwaga mamilioni, na picha hapa tofauti tofauti zikionyesha wachezaji wa Simba wakirejea kutoka Afrika Kusini.
Ukurasa wa mwisho, kiroho safi, dili la kubadilishana Lukaku na Dybala tayari. Haya, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Nikiachana gazeti hili nikamate gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa unalikosaje? Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Simba next level watua kwa kishindo, au sehemu ya piga mkwara. Jezi mpya za tua, moja kuuzwa shilingi 120,000. Zahera kwa striker huyu watakoma ni David Molinga aliyetua juzi, aliwaliza sana tu TP Mazembe. Unaambiwa kwa kucheka na nyavu, unaambiwa kwa kucheka na nyavu, makambo cha mtoto. Bigirimana Kalengo wakiona cha moto. Lukaku hana jipya Inter, Msimbazi walamba dili la milioni 600. Kane makipa jipangeni. Ukurasa mwisho wa gazeti hili la Bingwa, imekula kwao usajili utakaofungwa wakala hawa wakiwa nje ya EPL msimu ujao. Haya. Kane makipa jipangeni, tukutane msimu ujao. Lukaku hana jipya Inter, wamgeukia Cavani. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili ukurasa wa kwanza, gazeti la Bingwa, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Nikiachana gazeti hili nikamate gazeti la Extra Sport, Sport Extra hilo. Huyu mtu ni balaa, Zahera kwa rekodi zake za Lupopo, Makambo anasubiri kufanya mavitu yake Jumapili Taifa. Kagere tumerudi, waleteni hao Yanga. Lukaku out, Dybala in. Kisa Kapombe, Simba ya shusha beki mkali wa mipira iliyokufa. Mapokezi ya Yanga kuanza Kibaha. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, forward ya kutisha, Dybala awapa sharti zito Man United. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Sport Extra, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Nilikuwa na gazeti hilo la Sport Extra, gazeti la Bingwa unalikosaje, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, hali kadhalika na gazeti la Mwananchi. Kwa nukta hii nahitimisha mapitio ya magazeti, na ni kwa magazeti yale ambayo yamenifikia hapa studio. Na pumzika kidogo na kisha nitarejea katika mchaka mchaka wa asubuhi wa mada. Karibu sana.